Na wakazi wa kata ndogo ya Ithanga, eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, wanalalamikia kile wanasema ni ongezeko la uhalifu na ukosefu wa usalama eneo hilo. Wakazi wa kijiji cha Ngelelia wanaitaka serikali kumaliza magenge ya wahalifu yanayochipuka eneo hilo, wakisema watu kadhaa wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na wahuni hao. Wakizungumza katika mkutano wa umma kati yao na kamati ya usalama ya eneo hilo, wananchi hao walisema kuwa wezi hao ni watu wanajulikana, ilhali polisi hawajawajibika kuwachukulia hatua ipasavyo. Wanakerwa na vile magenge hayo yanadunga watu kwa visu licha ya kuwepo stesheni ndogo ya polisi eneo hilo la Ngelelia. Mmoja wa wakazi, Kennedy Irungu, anadai wazazi wake waliuawa wakiwa katika duka lao na baadaye mwenyewe akadungwa kwa kisu na watu waliojaribu kupora mali yao.
Ako hajakufa, ako niko na mashahidi, niko na P3, vitu zote ziko. So I wonder nini hiyo yenye inakaa inagojea imetake hizo 3 weeks za nini? Ama.
Kwanza kabisa kuna watchman aliuawa, hakuna watu ambao walishikwa. Wale wazazi ambao ni waliacha vijana nao pia watoto hao hawajapata justice. Pia nyumaye kuna kijana mmoja aliuawa na mwingine pia akauawa. Kwa hivyo kumekuwa na visa vinne.
Two newly recruited assistant chiefs. Assistant Chief wa Thongororo na Assistant Chief wa Mugumo. They are barely 1 month old. Na tuna imani kwamba watasaidiana na community na local leaders kuimarisha security at this area. So tukishirikiana na wananchi hivyo, tuta flash out kama kuna cases za uhalifu na wale watu wana nia mbaya ya kuharibu community, tuna flash out tukishirikiana kama community.